Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Januari 11, 2021 ndio siku ambayo wanafunzi wa kidato cha kwanza wamepaswa kuanza masomo ya sekondari jijini Mbeya, ambapo jumla ya wanafunzi 8,392 kati ya wanafunzi 9,931 waliotakiwa kuanza kidato cha kwanza katika shule za sekondari 34 tayari wameanza kuingia madarasani. Idadi hiyo ni zaidi ya 80% ambayo ni pungufu ya wanafunzi 1539 tu ya wanafunzi wote wa jiji la Mbeya waliopaswa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2021 katika madarasa 34, ambapo hadi sasa jumla ya madarasa 21 yapo katika hatua za mwisho kabisa za umaliziaji. MbeyaYetuOnlineTV imetembelea katika baadhi ya shule za sekondari za jiji la Mbeya na kukutana na baadhi ya wakuu wa shule na madiwani wa kata ambao wametoa matumaini makubwa juu ya maendeleo ya ujenzi wa madarasa hayo.
Naitwa Mwalimu Cliff Gaspar, ndiye mkuu wa shule. Hii ni shule ya sekondari Iganzo. Ujenzi wa madarasa mpaka sasa hivi tumeshajenga madarasa manne. Kati ya hayo madarasa mawili tayari wameshamaliza kenchi na darasa moja ndio wanamalizia, madarasa mawili wanamalizia kozi mbili, na tunategemea kesho yaweze kupigwa kenchi. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni kupiga bati, ndio process ambayo imebakia. Siku hii ya leo wanafunzi wengine wote wamefika na wale 200 ambao walikuwa wamechaguliwa kidato cha kwanza wanaendelea kuripoti mpaka saizi pale ofisini kwangu. Kwa hiyo hao wengine ambao ni 196 tunategemea mara tu baada ya kupiga bati tutaweza kuwaruhusu waweze kuingia darasani, na hii tunategemea kama Mungu atajalia siku ya Jumatatu ijayo.
Mimi naitwa Daniel William Mwanjoka, ni diwani wa kata ya Iganzo. Tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea na ujenzi kwenye shule yetu ya sekondari ya Iganzo. Tuna madarasa manne tayari ambayo tumeyajenga, tulitakiwa tuna madarasa hayo manne na tumeshamaliza manne, tumeongeza na mengine ya ziada, lakini hatua tulizozifikia ndio kama hivi zinavyoendelea. Mafundi wako site wanaendelea vizuri na tunaamini ndani ya wiki hii tutakuwa tumeshamaliza madarasa yote. Namshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya, amekuja mara nyingi kuniona, lakini tulipokuwa tunaanza tu aliniletea tipa mbili za mchanga, lakini pia amekuwa akitutembelea na hivi leo amefika kutuangalia tunaendeleaje, tunashukuru. Lakini pia mbunge wetu Tulia Ackson mifuko 200 ya simenti, bado michango mingine ameendelea kwa, tunashukuru. Mkurugenzi pia, shukrani zangu kwa mkurugenzi, amekuwa akituwezesha, mkuu wa wilaya, mainjinia wangu, maafisa elimu wilaya.
Ndani ya muda mfupi tu tumeshamaliza hili jengo ili kwamba watoto waweze kuingia kuanza kusoma. Yaani kwa ujumla ni wanafunzi 248 tunataka kuripoti hapa kwa ujumla, lakini kwa sasa wanaoripoti sasa hivi ni 150 ambao walishachukua fomu za maelekezo. Maana wale wengine 98 majina yao yamefungiwa mpaka pale darasa ili yatakapokuwa yamekamilika ndio yatatolewa.
Na mahitaji ya vyumba vya madarasa hapa ni vingapi?
Mahitaji ni vyumba viwili ambavyo wanafunzi hao wa 98 ambao watakuwa waje wavitumie.
Na mmeshafikia hatua gani katika hivyo vyumba vya madarasa?
Tumeshafikia kama unavyoona hali halisi, tuko kwenye kusakafia, ingawa kama kuna changamoto ya pande moja hatujakamilisha kupiga bati.
Majina yako?
Naitwa Mwalimu Aliuta Ngoda, mkuu wa shule Wigamba Sekondari.
Mimi naitwa Dor Mohamed Isa, Diwani wa kata Isanga, lakini ndio meya wa jiji la Mbeya. Tumekuja kutembelea shule yetu ya Igamba ambayo tulikuwa tuna upungufu madarasa mawili. Tuna wanafunzi kama 60 ambao hawajapata selection, lakini tunaamini kwamba hao 60 wataingia muda si mrefu, kwa sababu kama hali tunavyoiona inavyoonyesha dhahiri hapa site, madarasa mawili tumeshajenga tayari, tumeshainua, tumetoka katika upauaji, lakini katika pamoja na kuendelea na kupaua, tunaendelea mambo mengine huku chini ya kutengeneza, kumimina sakafu ndani na nje, kutengeneza madirisha na milango. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Mimi naitwa Mwalimu Natalia Luungo, ni mkuu wa shule. Hapa tulikuwa tuna uhitaji wa madarasa mawili kwa ajili ya kukidhi mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2021. Lakini tunashukuru sana ushirikiano kutoka ofisi ya jiji, waliweza kupatia milioni 10 kwa ajili ya kukarabati chumba hiki na chumba kingine kile pale. Kwa hivi sasa hatua tuliyofikia ni nzuri, tunaweza tukawapokea wanafunzi. Wanafunzi tulioletewa hapa ni wanafunzi 445, katika kwamba sisi tulikuwa tuna upungufu wa vyumba viwili ili wanafunzi hawa waweze kujitosheleza kwa mahitaji yao. Kwa hivi sasa wanafunzi 95 ndio walikuwa wanakuwa na upungufu wa vyumba viwili, ambavyo sasa vyumba vyenyewe tumeshavipata hivi na vile pale.
Mahitaji kwa ujumla ni makubwa. Tungeomba labda serikali au halmashauri ya jiji ituongeze fedha tena kwa ajili ya kuweza kukamilisha vyumba ambavyo vimebakia tena.
Idadi ya wanafunzi waliotarajia kuingia hapa walikuwa wangapi na wameingia wangapi?
Jumla ni wanafunzi 417, lakini wanafunzi 217 bado hawajafanikiwa kupata vyumba,
Ndio ambao vinajengwa.
ndio ambavyo vinajengwa kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya alituchangia mifuko 10 hapa. Naibu Spika wakati tunapozungumza anatuletea mifuko 100 ya simenti. Kampuni ya Infinity Oil walichangia mifuko 30 ya simenti. Pia kuna wenzetu wanauza magari hapo Kilwa Motel alituchangia shilingi 150,000. Lakini bado pia mkuu wa wilaya alituchangia shilingi 100,000 na wadau wengine. Hata hiyo bado tunaendelea michango kutoka kwa wananchi na watu wengine tofauti tofauti. Ila mahitaji ya fedha katika eneo hili ni makubwa kabisa, kwa sababu kama unavyojua ujenzi wa ghorofa una gharama.
Kwa majina naitwa Hana Adam Dede, diwani wa kata ya Igawilo. Hapa shule ya sekondari Mponja. Kulikuwa na mahitaji ya vyumba viwili vya madarasa ambao ni wanafunzi 85. Lakini sisi tulikuwa na ziada ya chumba kimoja. Kwa hiyo tayari sasa hivi tumemaliza ukarabati. Kwa hiyo tumekamilisha. Kwa sasa hivi nafikiri kwa wiki hili watoto wanaweza kaanza wakaingia kusoma. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sapoti ya serikali. Naweza kutupa milioni 8,600,000 na michango ya wananchi, maana hitaji letu lilikuwa ni milioni 17. Kwa hiyo meya ameshafika tembelea hii shule na yeye ametupongeza kama wanaigawilo kwamba tumefika hatua nzuri. Na pia kuanzia saa 6:30 mchana tutakuwa na naibu spika hapa, na yeye pia anakuja kutembelea. Nafikiri na yeye hata tuacha patupu, anaweza akatusaidia chochote.
Asante. Kwa jina naitwa Eliud Fred Mbogela, ni diwani wa kata ya Iganjo hapa tulipo. Mchakato ulipofikia kwa sasa kwa ajili ya kupokea wanafunzi, tuko sehemu nzuri na tunaamini kwa vyumba ambavyo tumeshaviandaa hakuna mwanafunzi ambaye atabakia nje. Na kama unavyoona madarasa katika hali nzuri ya ubora, ni nguvu za wananchi, lakini pia tunashukuru halmashauri ya jiji la Mbeya kupitia mkurugenzi ameweza kutusaidia kiasi cha shilingi milioni 5 ambazo zimesaidia kufanikisha jambo hili. Lakini pia tunashukuru meya amekuwa sambamba na sisi kutupa sapota pale ambapo tunahitaji kwa ushauri, lakini pia hata kwa michango yake ya saruji pia. Lakini bila kumsahau dada yetu na mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu, yeye alitusaidia mifuko 100 ambayo hiyo kama ODC tuliigawa kwa mitaa 6 iliyoko ndani ya kata ya Iganjo, na kila mtaa ukachukua darasa moja moja kwa ajili ya ukarabati. Na unayoyaona mbele yako au nyuma yangu hapa ni madarasa ambayo simenti ya Tulia imehusika kufanya ukarabati huo. Madarasa hayo yalikuwa sawa na madarasa yale, lakini kila mtaa umechukua darasa moja moja. Mitaa miwili tayari imeshakamilisha, mitaa mingine tayari inakwenda. Madarasa mengine tayari wameshatindua sakafu chini, wamemimina nao kwenye harakati za kuhakikisha na yenyewe yanalingana na madarasa hayo.
Dr. Tulia angekuja aone jinsi mchango wake ulivyotendewa haki hapa Hayombo, kwa kweli pengine angeshawishika kwamba fedha zinavyotumia au fedha anazozitoa zinafanyiwa kazi kwa usahihi.
Aongeze tena.
Naitwa Tone Buopes Chaula, diwani wa kata ya Ilomba.
Tulipofikia hapa tuko kwenye upauaji sasa, na haya madarasa kama mnavyoyaona tumeanza chini kwenye msingi. Tuna madarasa matatu na ofisi moja. Tunachokisubiria hapa ni bati. Tumeshaandikia kwa mkurugenzi ili kwa ajili ya kupata bati kwa ajili ya kufunika. Wanafunzi waliofaulu hapa wako 570, 570. Wanafunzi 400 wamepata madarasa, lakini wanafunzi 170 hawana madarasa. Ndio haya tunayoyahangaikia. Fikia tarehe 15 au tarehe 20 haya madarasa yawe tayari.
Mimi naitwa Lucas Eli Mwampiki, ni diwani wa kata hii ya Mwakibete. Kama ulivyouliza ndugu mwandishi kwamba tumefikia hatua gani, tulielekezwa na halmashauri kwamba sio halmashauri pia tuna upungufu wa wanafunzi au vyumba vitatu kwa ajili ya wanafunzi 142 ambao majina yao hayajatolewa kwa sababu vyumba vilikuwa vipo. Kwa halmashauri katuelekeza kama ODC kama kata tutengeneze vyumba vitatu ili tuvikamilishe hivi watoto waweze kuanza shule. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru halmashauri, niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mwakibete na pamoja na ODC yangu kwamba ni watu ambao wamejitoa, wameshiriki, na mpaka ninapokuambia sasa hali ya vyumba ni hii inayoendelea, na bado tunaendelea kufanya zaidi ya hili. Kwa mfano kesho au kipita kesho hakutakuwepo, utaona tumefunga madirisha. Lakini tuna kazi nyingi mbali ya kuongeza watoto, kuongeza vyumba vya madarasa, utapita kwa utaona tunaongeza matundu 8 ya vyoo, na haya ni maalum kwa watoto wa kike, kikiwemo chumba maalum kwa ajili ya walemavu. Mpaka ninapozungumza tarehe ya leo tuna michango ya wananchi, na ndio maana nimeshukuru shilingi milioni 9 ambazo tumeanza nazo kwa ajili ya vyoo, madirisha kuweka, lakini pia halmashauri ilitupatia shilingi milioni 10. Halmashauri ilitupatia shilingi milioni 10, na umeona kabisa leo mstahiki meya mwenyewe amesema yeye nje ya halmashauri ataangalia atakapoweza atatuchangia kama 200,000.
Jina naitwa Lusajo Thomas Kamwela, mkuu wa shule ya sekondari Mwakibete. Tulipangiwa wanafunzi 400, bado wanafunzi 140. Na haya madarasa ndio tunayojenga kwa ajili ya wanafunzi hao 140. Wengine wote wana vyumba vya madarasa.
Majina yangu naitwa Mwalimu Restituta Stima, mkuu wa shule. Tulikuwa tuna uhitaji wa vyumba 7 ambavyo vimefanyiwa marekebisho mpaka sasa hivyo vyumba vyote vimeshafunikwa, yamebaki tu kumalizia kidogo kidogo. Kama unavyoona madirisha yameshawekwa frame, bado tu vioo na topu za milango na matengenezo mengine madogo madogo.
Wanafunzi waliopaswa kuingia kidato cha kwanza walikuwa wangapi na wangapi waliobaki?
Aha, kidato cha kwanza ambao tayari wameshaingia ni 301, waliobaki ni 303.
Mnatarajia mpaka lini labda wanafunzi wote watakuwa wameingia?
Mpaka wiki ijayo watakuwa tu wote wameingia.
Mwitikio wa wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na masomo ya sekondari jijini Mbeya ukoje? Mwalimu Obed Pasco, ofisa elimu taaluma sekondari, halmashauri ya jiji la Mbeya, anaeleza.
Kwa jina naitwa Mwalimu Obed Pasco, ni afisa elimu taaluma sekondari halmashauri ya jiji la Mbeya. Kuhusu mahudhurio ya wanafunzi siku ya kwanza yamekuwa kwa kweli ni mazuri sana, hasa kidato cha kwanza ambao wanakuja kuripoti. Katika baadhi ya shule tulizotembelea kwa siku ya kwanza, karibu 80% wameripoti, na bahati nzuri wamekuja na madawati. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mzuri sana kwa upande wa mahudhurio wao wenyewe, lakini kwa mwitikio wa tuliokuwa tumeomba kwamba wazazi wahakikishe wanawachongea madawati wanafunzi. Kwa hiyo tumeona ushirikiano mkubwa sana kati ya sisi viongozi wa elimu pamoja na wazazi wenye watoto ambao wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza.
Amede Ng'wanidako, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya jiji la Mbeya, na mstahiki meya wa jiji Duru Mohamed Isa wanaelezea hali halisi ya ujenzi wa shule za sekondari za jiji la Mbeya na namna ambavyo wamejipanga kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2021.
Mimi naitwa Amede Ng'wanidako, mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Niseme tu kwamba hali ya ujenzi wa madarasa imeendelea vizuri na tupo kwenye hatua za kukamilisha ujenzi wa madarasa yote. Tulitakiwa kujenga madarasa 34 ambayo kimsingi yamekwisha kamilika kwa sababu tupo kwenye hatua za mwisho za upauaji kwenye madarasa ambayo tumeanza nayo kutokea chini kwenye shule ambazo ziko 4: shule ya Ilomba, shule ya Lioto, shule ya Wigamba na shule ya Iganzo. Ujenzi ndio tulianzia chini, lakini shule zingine zote ambazo ni 30 madarasa yake actually tulikuwa tumeshafika sehemu za Kuwezeka na tumeshamaliza na tumekamilisha. Kwa hiyo watoto wanaoingia kidato cha kwanza saizi kwenye madarasa yetu yote wanaweza kuingia katika madarasa ambayo tumekamilisha kuyajenga.
Mimi naitwa Doru Mohamed Isa, ndiye meya wa jiji la Mbeya. Kwanza awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai na uzima, na kama ambavyo umeuliza swali lako kuhusu upungufu wa madarasa, kama ambavyo mtakuwa kusema mkurugenzi wangu, tulikuwa na upungufu wa madarasa 34 ambaye sasa hivi tunazungumza kwamba upungufu umeisha na upungufu uliobaki ni mdogo sana, ndio katika final touches ambazo hata wewe mtangazaji tulikuwa pamoja umeona hali ya madarasa imekuwa ni nzuri. Kila shule ambazo tumetembelea madarasa yamekuwa yako vizuri na wananchi wamejitahidi kwa kweli. Tunawashukuru wananchi kwa michango yao mbalimbali, lakini niseme tu kwamba Jumatatu ijayo tunahakika kwamba watoto wataingia darasani kuungana na wenzao ambao wametangulia, wale watoto 1539 ambao ndio ulikuwa upungufu. Sasa hivi huo upungufu tumejitahidi kukamilisha madarasa katika shule zote, madarasa yako stage za mwisho kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa watoto wataingia na watapata kusoma kuungana na wenzao, watakuwa hawatachelewa muda labda utakuwa umepita mrefu, hakuna muda utakao kuwa umepita. Kama ambavyo mkurugenzi ametaka kusema, kuna shule nne ambazo kweli madarasa yalianza chini, lakini sasa hizi tumepita na tumeyaona madarasa yako vizuri. Tumetembea katika shule zote 10 hizi ambazo madarasa yalikuwa yanahitajika. Kama ambavyo amesema mkurugenzi, tumepita kwenye shule zingine tukakuta madarasa mpaka na rangi wameshapiga signboard, kilichobaki mtoto kuingia na dawati lake kukaa kuanza kusoma. Kwa hiyo kwa kweli halmashauri ya jiji tumefanya kazi kubwa, tunashukuru sana. Tunashukuru serikali kuu, tunamshukuru DC kwa kusukuma naye, tunamshukuru mheshimiwa mbunge amejitahidi katusaidia sana. Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Tulia Ackson kapiga tafu madarasa mengi, kila mahali akienda kuta kuna upungufu, mifuko 100 simenti amejitahidi kutoa, ametoa mifuko 200 katika shule ya Iganzo, katoa mifuko 100 katika shule ya Wigamba, katoa mifuko 100 shule ya Ihanga, katoa mifuko 100 shule ya Hayombo, na kila mahali tulipopita mchango wa mheshimiwa mbunge umekuwa ni mkubwa kwa kweli, tunamshukuru sana. Lakini halmashauri kama halmashauri tulitenga jumla ya shilingi milioni 258 na something kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, hela ambazo zimekwenda katika kila ya shule na kazi imefanyika, lakini wananchi nao michango yao imeonekana. Kwa hiyo halmashauri katika hilo hatukulala, tumeshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya, limefikia mahala pazuri. Tuna imani kubwa kwamba kazi imefanyika, lakini vile vile tumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Rasi mkoani, kwa kweli umetusukuma, umetupa msukumo, umetusaidia sana katika hii. Kuna wadau ambao wametuchangia kupitia kwa mkuu wa mkoa, mfano mabati na nini. Tunakushukuru sana nyinyi wote kwa kuweza kufanikisha swala hili, zoezi ambalo hakika katika jiji la Mbeya tumekamilisha madarasa ambayo yalikuwa yanatakiwa, na naamini selection kama itafanyika Jumatatu, basi naamini watoto wote wale 1539 watakuwa wameingia darasani na kuanza kusoma pamoja na wenzao.
Kutoka jijini Mbeya, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV. Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.